Hizi ni picha za mashine CD4 na viral load. Wataalamu hawa wanatengeneza mashine nyingi sana, lakini naomba unifate kwa dakika chache sana, naamini utanielewa vizuri zaidi. Vile vipimo nilivyokuonyesha awamu ya kwanza vinatoa taarifa kuwa damu ya mtu huyu imepata maambukizi. Ni kama ishara ya awamu ya kwanza, unaweza ukatumia lugha hiyo. Lakini awamu ya pili unatakiwa kutizama kinga za mwili wa mwanadamu. Ndio maana ikatengenezwa mashine hii ya kukagua kiwango cha kinga katika mwili wa mwanadamu, CD4 mashine kama wanavyoita. Wanachukua damu yako wanaweka kwenye zile chupa, alafu wanaweka dawa, alafu wanaweka kwenye mashine. Mashine kazi yake ni kuipiga picha damu na kuonesha mwanga. Mwanga ule utakwenda kwenye kompyuta. Kompyuta itafanya kazi ya kuhesabu mwanga ule, alafu printer itaprinti, kwa maana kuonesha CD4 wale wako labda 20 au 30 au 200 au 300 au 400. Lakini madhumuni yangu sio huko. Madhumuni yangu awamu ya kwanza ya watafiti ni kujua kwenye damu imeambukizwa, au unaweza ukatumia lugha imetoa antibody. Kuna antibody zilizokuja kuashiria ndani ya mwili kuna shida, unaweza ukatumia lugha hiyo. Ikiwa hivyo ndivyo, tunakwenda kuangalia, je, kinga zinazolinda mwili ziko kiasi gani? Ndio maana wakawaza kutengeneza mashine hii. Maana yake nini? Kujua kinacholinda mwili kipo kwa ukubwa wa kiasi gani. Alafu wakaja kutengeneza hii mashine ya kutizama kiwango cha mzigo. Kwa maana wameshapata taarifa kuwa damu imeambukizwa, wanapata taarifa kinga zimeongezeka kiasi gani, wanakuja kupata taarifa waliovamia au damu imekopi utaratibu gani, yani virus wako kiasi gani. Sasa swali kiroja kinachoonekana baadhi ya mikoa ambayo sasa hivi sitohitaji jina, na tutaonesha na vipimo hivyo. Kipimo cha kwanza kinakataa mtu huyu hajaambukizwa, lakini mashine ya virus inasema damu ya muhusika ina virus zaidi ya 80,000. Sasa tuna swali lingine la kujiuliza, je, tunaweza kugundua virus wakati mtu hajaambukizwa? Piga mstari hapo. Swali langu, tunaweza kujua virus kwenye damu wakati mtu hajaambukizwa? Kwa hesabu au kwa akili ya kawaida, kwa mujibu wa taratibu za vipimo, jambo hilo haliwezekani. Lakini likiwezekana, nini kinatokea au kinatakiwa kitokea au kitu gani kinatakiwa kufanywa? Kwanza, kuchunguza, je, kweli mtu huyu aliambukizwa? Tunachunguza kwa kipimo gani wakati kipimo kilichokuwepo kinathibitisha na kinamhukumu mtu huyu atumie dawa, kimeshasema mtu huyu hana ugonjwa? Tunatakiwa tuangalie kinga. Kinga zikiwa ziko sawa, historia ya mgonjwa iko vizuri, je, mashine inayotizama kopi imetudanganya au anaotumia mashine hii hakusema kweli? Tunatakiwa kujiuliza na kuwa na jawabu zuri zaidi. Sasa kwa nini nimeleta picha hizi hapa? Kuonesha thamani ya 4A9 na 4A5 na Charmin T. Kwa sababu kupima vipimo hivi ni gharama kubwa sana. Kwa hali ya kawaida, kwa mtu mwenye maisha ya kawaida, kutoa labda 70,000 au kutoa 30,000 au 80 kupima CD4 ni ngumu kutokana na kiasi cha kipato anachopata. Lakini vile vile kuangalia kiwango cha virusi ambayo ni takriban 202,900 vile vile ni ngumu kutokana na mtu kiwango cha maisha anachopata. Mnajua kuna watu wanauza karanga, kuna watu wanauza mchicha, kuna watu wanauza nyanya na kadhalika. Kwa hiyo nacholeta picha hii, tafiti ya T.R.Msigwa inaonesha ni namna gani unaweza ukapita njia nyingine na mtu ukawa salama. Nafikiri umenielewa.